Haina neno bana, macho kwenye kideo aka macho on your screen. This is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvuvi burudani as usual bana, kata Levolosi ndipo ambapo nipo leo, si unaelewa vizuri. Anaitwa OLOLOO WIZ, lakini huku nyuma kuna geng ambalo yeye linamwakilisha na yeye analiwakilisha pia. So Mnazi TV tumetimba hapa ili tutu kumbe kuna mwingine inabidi ajae huku.
Ase General aje huku hivi. Ewe, kuna General huyo, wanamuita
Yeah. Wa.
Haya bana, haya bana.
General.
Bana, nimetimba hapa na lengo kubwa ni kuja kupiga story na OLOLOO WIZ, lakini pia nimekutana na crew yake, so mengi na mengi natamani kuyafahamu kwa siku ya leo. Kuna vitu ambavyo Ololo kajiamlia tu, alafu hajatuambia kwa nini kajiamlia. So get your time tusikilize kwa uzuri bana. Ololo, mimi nakujua bana, mimi kwanza nisalimie wanangu wengine. Oh, mjomba, mambo vipi?
Wagwan mwanangu, staili gani hapo?
Mzuka,
Mzuka kabisa, mia mia.
unaondoka kama nani?
Ah, hapa dena legit wa wa wa.
Ah, okay.
That's it.
Hiyo wa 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 wa.
Nakubali, si ndio?
Nakubali. Shehe wangu hapa tunaondoka leo Ijumaa in case you don't know. So tuko hapa bana na shehe. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, asante sana. Kwa hapo mambo vipi hatuondoki? Hapo tushamaliza, si ndio?
Tushamaliza hapa, tushamaliza kabisa.
Unaondoka kama shehe nani?
Mimi naitwa Koli Semboni, K Power.
Oh yeah.
Yes, naitwa pia meneja wa OLOLOO WIZ.
Nakubali.
Yes.
Kuna shabiki la Yanga hapa kindakindaki bana, kwa heshima kabisa. Ni kwaje?
Safi kaka.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
Wanakuita nani?
Namuita meneja.
Wewe ni meneja, si ndio?
Meneja mwenyewe Papi Trev. Ndio.
Nakubali bana. Sasa mimi nataka jina lako kabisa.
Jina langu ni James Moshi.
James Moshi.
Ndio kaka.
Unawakubali Yanga au umevaa tu yani?
Yanga dam dam baba.
Unamkubali nani pale Yanga?
Wako wengi.
Kina nani?
Wako wengi sana. Tutaanza kutaja tutamaliza hapa.
Ah, okay.
Amini kaka.
Nakubali bana. Mwanetu hapa kinyamwezi sana kibaze ngawa wanaita watu wa town ni aje mjomba?
Aseo Jilo man.
Mzuka?
Full sana.
Wanakuita nani?
Isaac mzee wangu.
Ah, okay. Wewe unaondoka kama nani hapa?
The real Isaac.
Si ndio?
Mshikaji wake Wizi.
Nakubali sana. Oya, mwanetu tusikimbiane bana, tusikimbiane. Inakuwaje mzee?
Hakika wazi.
Mzuka? Wanakuita nani?
Mimi naitwa Beat Ndogo.
Pisi ndogo.
Beat ndogo.
Kapiga nasikia hamu ya OLOLOO WIZ.
Kuna beat kubwa fake chafu, kuna beat ndogo.
Alafu na
Mimi ni Beat Ndogo, mimi ndo mdogo wake Fekeche Beat kubwa.
Si ndio?
Mimi ndo nimemgongea Ololo, nasikia hamu ile.
Ah, okay.
Yeah man. Na mzuri wa kugonga ile beat ni aje, ndio maana nikawa na hamu ya kufanya kitu kitamu.
Ah, okay.
Yeah man.
Nakubali sana. Wewe Ololo, wewe mtupishe.
oa.
Wewe ni kama vile sasa hivi haupo.
Mi acha nisogee.
Kama haupo inakuwaje mzee?
Yeah, full sana.
Mzuka.
Mzuka, mzuka.
Wanakuita nani?
Wanaita Grammy boy.
Ah?
Grammy boy.
Nakubali bana. Yaani mambo na hizi ni tuzo za Grammy tu, si ndio?
Yeah, man.
Tusogee hapa mjomba. Ni aje?
Eh bwana, what it do, what it is.
Wanakuita nani?
Papi Trev, you already know, president of Arusha. Mi wala Vuja, raise flags up. We're about to take this shit to the top. You already know.
Wakubwa, mimi nikirudia hiyo kuna hatari hata ya ulimi kuondoka kabisa kwa hali hiyo bana.
Fuck I'm talking about, you don't know.
Hapana bana, hicho ni Kiingereza afu mimi mwenyewe darasa la pili fulani hivi lilochangamka afu la mkoloni siwezi kabisa. OLOLOO WIZ.
Oya my man.
Mambo vipi?
All day to the day my man. Styling again.
Oji kabisa bana. Last time tumekutana stories zilikuwa ni mingi sana, nikaona hapana. Pale ilikuwa ni ofisini.
Eh, kweli.
Nikasema hebu ngoja nikutembelee mtaani kwako bana.
Yeah, man.
Hivi mtaani kwako ni kitu gani ambacho mtu akija kama mgeni kama mimi yani hawezi akakikosa?
Cha kwanza give me 5. Na kukaribisha, hii ni makao mapya au sio? Alafu hii ni HQ ya Bad Time as you already know. Yaani ukiangalia hii bunch nzima huko nyuma niko na wanangu, hii yote ni Bad Time. Bad Time as you already know.
Yeah, you already know, but
Niko na kina General, niko na kina nani, niko na kina meneja.
mbaya kabisa.
Hao wote wanamsupport OLOLOO WIZ au sio? Kina meneja, kina nani wote wanamsupport OLOLOO WIZ.
Ah, okay.
Ukija kwenye kipande cha makao, umeniuliza kitu gani ambacho ukikipata ni nini?
Kwamba yani nikija hapa siwezi nikakikosa.
Yaani kitu ambacho ukija makao huwezi ukakikosa ni kile chochote ambacho umekiwaza akilini huwezi kukikosa.
Ah, okay.
Ukitaka toto wako makao mapya, ukitaka kushiba ni makao mapya, ukitaka kuwaka ni makao mapya, ukitaka kupendeza ni makao mapya. Nani anapiga huyu bwana? Yaani kila kitu hivyo.
Ah, okay.
Yaani chochote kile ulichowaza akilini kwamba kiko makao mapya. Hii town.
Ah, okay.
Hii ni town, ingekuwa sijui ni huko Matejo, Bongonyo, huko ndo kidogo kwamba unajua bana ukitaka kitu fulani unatakiwa uende huko, so uende kitu fulani. Kila kitu kiko makao mapya.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Last time wakati tunakutana bana, tulikuwa wanatambulisha bana, nasikia na nini, nasikia ham.
Yeah.
Man.
Vipi mapokezi yamekuwaje?
For real, yani nisiongee uongo, mapokezi yale ya Nasikia Hamu yamekuwa ni yamenipa ukubwa fulani, si unajua yamenipa ukubwa fulani, nimesikia yani, alafu amegonga biti ndogo ndo kagonga ile biti. Ye mwenyewe aliniambia bro, akaniambia bro, ni aje mzee, haina kwere. Ye mwenyewe aliniambia kwamba hivi hii ngoma brother tunaigonga, lakini ngoma lazima iondoke. Lakini na kweli li dance likaondoka, watu wa Arusha wakaipokea vizuri, watu ambao wako nje ya Arusha waliipokea vizuri. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa ni mazuri sana.
Okay.
Sina shaka wala sina doti doti kwenye hii ngoma ya Nasikia.
Okay.
Alafu pia kuna lizuri linakuja kwenye huo upande wa Nasikia.
Oh, yeah.
Yeah, man.
Sawa bana, kwa nafasi ya upendeleo ya Mnazi TV mimi natamani hapa bana, pasina kulipia hata pesa yoyote ya show. Leo unalipiga live, Nasikia Hamu. Hebu lichape hapa bana, tulisikie kwanza.
Nasikia hamu ya kupara, watoto kibure wanataka mishahara, hamu ya kula kabla kulala sinile, sikanipanda mizuka, hamu ya kuruka debe leo kukucha, Bob Marley, hamu ya kumaliza cha ukucha, hamu ya kimoja tusije ndo ule utamu uliozidi hamu ukapelekea paka poteza fahamu, ndo ule utamu uliozidi hamu ukapelekea paka poteza fahamu. Oya mnazi.
Nakubali bana. Unasema kuna project nyingine bana inakuja, ni gani hiyo?
Sasa mashabiki zangu, unajua mi nimekuaga nimewaekaga yani moto moto, hawakai baridi, hawakai moto, hawakai vuguvugu. Kwa hiyo wanashtukiaga tu Ololo mbona huyo hapo hivi. Kwa hiyo mashabiki wasikilize mwezi huu, hata nisidanganye, ni mwezi huu kinanuka.
Oh, yeah. Okay.
Yaha.
Haina neno bana. Tuongelee issue ambayo ulijichukulia maamuzi binafsi tu afu pasina hata kutoa taarifa. Kuna video clip bana uliishare bana kupitia ukurasa wako wa Instagram. Sasa hivi siioni, ni kama vile uliishusha. Au kuishusha?
Ni video ipi unaizungumzia wewe?
Si ile ambao kuna namna gani vipi kama umepiga zako kijigauni fulani hivi.
Kijigauni?
Kama kijigauni hivi afu ndo unaimba Nasikia Hamu, nikasema Ololo vipi? Ni AI ile. Naambiwa behind the camera kule ni AI.
Sasa umenikumbusha. Ile sio AI. Ile ni kweli.
Ile ni kweli?
Ile ni kweli. Ile nimekula sijui kijimjora, nimekula sijui kini nini nini gani.
Sio akili mnemba ile.
Ile sio akili mnembo, ule ni Ololo Wiz kama mashabiki walikuwa wajui.
Ilikuwaje mzee?
Wanasema ni akili mnembo nini?
Si unaona behind the camera wananiambia.
Ule ni Ololo Wiz yule.
Okay.
Sasa situation ya ile kitu bana ni kichekesho ambacho kinachekesha, au sio?
Ni kitu kinachekesha, ndio maana tumeanza kucheka kwanza.
Imebidi nicheke. Imebidi nicheke kwanza. Kile kitu the way ambavyo kilitokea, mi nilikuwa nimeenda kwa Maza Home, au sio? Nimefika kwa Maza Home, Maza akanipa malalamiko fulani kwamba mwanangu we, mi kuna harufu nazisikia huku juu ya ceiling board za kama panya wamefariki, sielewi. Nikamwambia sasa sawa nitapanda, lakini ukiangalia Ololo Wiz mwanao, Maza mwenyewe anajua mwanae ni Mnyamwezi to the maximum.
Oh, yeah.
Ehe. Nikamwambia Maza, si umeona mwanao nimekaa Kinyamwezi, juu ya ceiling board inaingiaje? Akaniambia basi mimi nakutupia ili hapa. Nikamwambia sawa Maza, umenitupia, lakini sasa kichwani mimi nina nywele. Sina hela kwenda kuosha saluni saa hizi Maza.
Naomba unyooshe.
Akaniambia basi funika basi nywele na yeye. Nikafunika nywele, nikavaa ule mdera. Sasa time napanda kwenda kufanya hicho kitu, maana aliniambia ni jua dari kwamba nasikia harufu ambazo hazielewi, ni panya sijui amefariki sijui ni nini. Akaniambia mimi sielewi, kuna harufu tu nasikia ni mbaya, nashindwa kulala vizuri chumbani. Nikamwambia basi mama, haina shida. Alivyonitupia vile vitu ikabidi nivae, nikatoa unyamwezi, nikavaa ile kitu ni sasa time napanda haikuwa attention. Nikapanda nikaenda kule nikasagura kule, nikakuta kule vitu vilivyokufa ni hivi hapa, nikavichomoa moja mbili, nikashuka kwenye ngazi. Sasa time nashuka kwenye ngazi sasa ndo content ilianzia pale.
Okay.
Maana nashuka nyumbani wanapiga ngoma yangu nasikia. Ehe. Nashuka kila mtu kwanza anacheka. Nikamwambia sasa hii hamtakiwi mcheke nyewe wenyewe.
Inabidi watu wacheke na dunia.
Hii mnatakiwa mcheke dunia nzima. Sasa washa kamera, twende kwenye kideo, chapa hiyo Nasikia. Ikachapwa Nasikia, nika perform the content, nikaileta content duniani. By the way, wako waliopokea to the Positive way walikuwa walipokea to the negative way. Si unajua? So kila mtu atakayekubali kitu unachokifanya.
Okay.
Oh, umekaza, hujakaza. Mimi nimekaza, chini waki
Kwamba lile ni gauni tu.
Lile ni gauni tu la bi mkubwa alinipa, nikalitingishia, nikaenda kufanya mambo yake kule juu alioniambia alikuwa hayaelewi, nikayakamilisha na shuka ikawa ni content, nikabamiza. Ikawa hivyo, si unaelewa? Alafu kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wajue, hii ni sanaa. Ololo Wiz, mimi kitu ninachokifanya ni sanaa. Alafu sanaa mimi ninayoifanya sio mziki tu, mimi nafanya entertainment. Lazima watu waburudike, lazima watu wafurahi, lazima watu waenjoy, au sio? Sasa nasimama kila siku na kuimbia tu, nasikia hamu, utaona huu vipi naye tushamchoka. Lakini nasikia hamu ikija kidesign fulani, ikija imejitengeneza fulani, wewe mwenyewe lazima uone huyu chali yetu. Kwa hiyo siwezi nikakudanganya maisha ambayo mimi naishi. Kitu ambacho nataka niseme, hamna mtu ambaye afanyagi, unajua kuna ile dakika 5 za akili zinafanya ujinga. Hata wanasayansi wanasemaje kuna dakika 5 za akili zinafanya ujinga. Hata wewe mwenyewe unaweza ukakaa bafuni ukafanya kwa ujinga fulani, ukaongea mwenyewe kwenye kioo, ukafanyaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika. Sasa mimi ule ujinga wangu nawaleteni duniani. Sasa ule sio ujinga, ukishakuja unabadilika, unakuwa biashara, unakuwa pesa.
Oh, yeah.
Ololo Wiz move to the top level.
To the top,
To the top.